Kuna maswali mawili niliulizwa jana. Ikiwa msichana ni katika waumini na akaenda mbele ya haki akafa kabla kuolewa, sasa huwa atakuwa mke wa nani katika janna? Au labda pia ameolewa lakini mume wake ni mtu wa motoni. Tunazo hali mbili zote katika Qur'ani. Mwanamke ambaye hajaolewa na ataingia janna ni Maryam alayha salam mfano. Na wako wasichana ambao hawajawahi kuolewa na wakafa. Sasa hawa wataolewa na nani? Kama pia Maryam alayhi salam atakuja kuolewa na nani? Na wako wanawake ambao walikuwa waliolewa lakini waume zao wataingizwa motoni, kama Asia mke wa Firaun. Firaun yaingiza motoni Asia. Sasa huyu mume atampata wapi? Tulieleza katika janna, Allah asema lahum ma yashauna fiha. Katika janna anything they want watu watapewa anything. Mwingine akauliza, Sheikh, ikiwa na wake wanne na niko nao janna itakuwaje? Hamna tabu, janna wote watakuwa queens na hakuna. Allah subhanahu wa ta'ala amesifu. By the way, kwa wale ambao hawajui, kabla watu hawajaingia janna, watu wa janna kuna watu ambao wamekosana. Kuna huwa amehukumiwa kuingia janna, huwa amehukumiwa, lakini kuna siku moja akamzaba kofi na huwa kumsamehe. Kabla hawajaingia janna, waambia mpige kofi lako mumalizane. That is how it is. Kuna sehemu kabla watu hawajaingia janna kulipizana, kisha watu wakiingia janna hakuna chuki. Allah asema wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin, katika nyoyo za watu tumezitoa zile ghil na chuki na nini. Hasa hao wanawake, kama wanawake watatu wanne katika janna, they'll be best friends. Sijui kama tuelewana. Ama hawa ambao waliokufa na hawajawahi kuolewa, Allah atawatimizia haja zao. Na wale ambao waliolewa na ume zao ni watu wa motoni, kama Firaun, mke wa Firaun, Asia mraati Firaun, Allah atamuumbia mwanamume mwingine akitaka. Sijui kama tuelewana. Lakini Asia alipokuwa yuauawa na yuateswa na Firaun, hakufikiria mwanamume. Sasa mimi nataka kuwa karibu nawe. Rabbi ibni li indaka baitan fil janna, mi hamu yangu niwe karibu na Allah. Yani hiyo janna naitaka, hiyo nyumba iwe karibu na arshi yako. Sasa watu wafikiri mambo wake na wanaume, people have bigger goals. Watu wana mambo muhimu zaidi kuliko hayo. Kwa hivyo haya ndo maswali niliyoulizwa jana, nafikiri nimejibu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Bado tuko katika tafsiri ya suratul Waqi'a, na kama tulivyoahidiana siku ya jana, tutaendelea na darsa ili tupate kumaliza hii sura katika Ramadhani hii. Na leo insha Allah tutachukua aya kadhaa kuanzia ashabul yamin ma ashabul yamin mpaka thullatu min al-awwalin wa thullatu min al-akhirin. Na kesho insha Allah tutaangazia ashabu shimal. Naam Sheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين.
Ahsant, jazakumullah khair. Jazakallah. Kwa mara nyingine, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Sura hii imeangazia hali ya siku ya Kiyama na hali ya watu siku ya Kiyama. Na hapo awali tukaeleza Allah amebainisha kwamba wanadamu watakuwa katika makundi matatu, wa kuntum azwajan thalatha. Na katika hizo kundi tatu baadaye tunaona ya kwamba katika hii sura Mwenyezi Mungu aanza kuangazia hali yao kesho akhira kulingana na daraja ya juu, as-sabiqun as-sabiqun wameandaliwa nini, kisha level daraja inayofuata ashabul yamin na ashabul maimana. Na leo insha Allah tutaangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia nini hawa ashabul yamin au ashabul maimana. Ashabul yamin ni wale watu wa khairi. Na ashabul yamin tuliangazia sifa zao na ni amali gani walikuwa wakifanya duniani katika darsa zilizotangulia. Na hawa Mwenyezi Mungu asema ma ashabul yamin, ni kina nani hawa ashabul yamin? Leo mungejua hali yao, neema waliomo ndani. Katika neema ambayo Watakaokuwa nayo ni fi sidrin makhdud. Na hii sidr imefasiriwa ni mkunazi, na katika mambo ambayo lazima tufahamu katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anapoangazia neema za peponi au Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza majina ya baadhi ya hali au matunda au vyakula vya pepo, tashabuh fil asma'i faqat, ni yamefanana kwa majina peke yake, lakini ladha na rangi ni tofauti kabisa. Kwa hivyo tunaposema mkunazi ni tofauti na mkunazi wa hapa duniani, japokuwa huu mti wa mkunazi hapa duniani sidr iko na faida nyingi, na tutaangazia kidogo faida yake. Sidr ambayo Allah subhanahu wa ta'ala asema makhdud, ambaye haina miba, isiyo na miba. Na kwa wale ambao wanaojua mti wa mkunazi wanajua kwamba mti wa mkunazi iko na miba nyingi na matunda yake ni madogo madogo, hushibi. Ile tabu wapitia kuipata na miba, alafu upate tunda ndogo na hushibi ukila. Na nakumbuka zamani tukienda baharini Mombasa, tulikuwa tukitafuta mti wa mkunazi, waenda kula, mtu mmoja yopanda yafanya fanya hivi mti na matunda zaanguka. Hasa kuna zingine zimeiva, tulikuwa tukiita nyanya zilizoiva kupita kiasi, na kuna zingine bado hazijaiva na kuna matunda. Ni mti ambao Allah subhanahu wa ta'ala asema katika janna sidri ipo, lakini si kama sidri hapa duniani. Akaisifu akasema makhdud, haina miba, ma indaha shauka. Lakini hii sidr hapa duniani iko na faida, na nitawatajia faida moja peke yake, japokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametaja hii sidr katika Qur'ani, sidri yetu ya duniani. Alipozungumzia juu ya ashabu saba, Allah subhanahu wa ta'ala asema jannataini dhawati ukulin khamtin wa athlin wa shay'in min sidrin qalil. Mtu hiyo mkunazi iko na faida, na majani yake ni dawa, majani yake ni dawa. Majini na mashetani na watu wenye kufanya sihri hawapendi mti huu. Ndio maana katika dawa ambayo ulama wametoa mwongozo, mtu yeyote aliyefanywa sihri achukue majani 7 ya mti huu wa mkunazi. Ni tiba kwa sihri, na ni tiba kwa mtu yeyote ambaye ashuku amefanywa sihri, awe ni mwenye kufuata mwongozo huu. Sheikh Ibn Baz rahimahullah atoa mwongozo kwa mtu yote aliyefanywa sihri ambayo ataka kujitibu. Na hii sihr waweza kujitibu kwa njia mbili. Imma kile kilichotumika kufanya sihri kipatikane, uiharibu na uichome na uimalize. Mathalan, nyele yako ndo imetumika ama picha yako. Sasa ikipatikana ile kartasi ama ile iliyotumika kufanya hiyo sihri, ukiwa ni mwenye kuichoma ama utafuta, kama ni kalamu imeandikwa, wanaandika Quran the opposite way, wanachukua damu ya mwanamke haidh wanatumia kuandika Qurani najasa. Hivyo ndio wenye kufanya sihri hufanya. Na sijui kuna watu wangapi hapo wajua lugha ya Kiarabu. Katika wiki iliyopita kuna sahir mmoja mkubwa aliyemtubia Allah subhanahu wa ta'ala, na alifanyiwa interview na kijana mmoja yuko Saudia yuitwa Abdullah al-Mudaifir. Na huyu msahir ukiangalia, nimedownload hapa, nataka kuangalia jina lake, yuitwa Hamid Adam kutoka Sudan.
So mtu yote ambaye ajua lugha ya Kiarabu, it's a 2-hour video yueleza ilikuwaje mpaka akaingia katika sihr, na mpaka bila yeye kujua walimu wake wakamsukuma, majini alifanya kao nao kazi namna gani. Akasema tukifanya sihir tuangalia majina ya mama, tuauliza kwa sababu you are not sure kama yule ni babake, kwa hivyo tuangalia majina, alafu ile majina tuangalia kulingana na hali, kwa sababu tumeigawanya into 4 groups. Letters inayoanza nayo ima ianze na hurufu fulani au harfu fulani au harfu fulani au harfu fulani. Sasa sema zile alphabet letters tumeigawanya into 4. Sasa kuna letters fulani iko katika group A, letters fulani iko group B. Mathalan alif ba ta tha iko group A. Alafu kuna letters fulani jina yako ikianza nayo iko group B, group C, group D. Sasa hizi group kulingana ikiwa iko katika group ya kwanza, mathalan hii ni hawa, ni sihri ya anga, air. Kwa hivyo tukimfanyia sihri huyu kulingana na hiyo letter jina yake imeanza, huyu sihri yake tukitaka kumwathiri tutatafuta kitu yenye kupepea. Kwa hivyo tutachukua kama dushi na nini, tunafunga sihri. Sasa hiyo yazunguka zunguka. La pili akasema imma ni maji, tuenda kutia kwa maji bahari, au tuenda kutia katika rivers. Au hali ya tatu asema ni moto, tutaichoma au tutaipika katika sufuria moto, tuiwashe moto, ama tutafute nazi, unajua nazi yatiwa ndani ya kuchoma. Au hali nyingine ni ardhi, kwa hivyo tutaichimba tuindie ndani ya kaburi. Na huyu alikuwa ni mwanafunzi wa Qur'ani, walimu wake akamwambia Qur'ani iko na ilmu ya siri ya ndani, hii mnayosoma ya watu ya kawaida, lakini kuna ilmu min ladunna, kama alivyosema, kama alivyomsifu Mwenyezi Mungu Khidr, ambaye hiyo ilmu ya siri watu wa kawaida hawajui, lakini wanatumia, wakadanganywa kupitia Qur'ani, akawa mchawi mkubwa kwa miaka 17. Akaulizwa, wewe vitu gani majini wa hawapendi? Akasema hakuna kitu wanachukia kama sidr. Asema mkunazi hawapendi. Asema na majini waliniwekea sharti nisiswali salati al-asr, na wakaniwekea sharti nikiswali niswali bila udhu, au saa zingine mtu kutawadha na mkojo, waliyadhu billah. Hasa kwa wale ambao wanaojua Kiarabu, mimi sijaiangalia yote kwa sababu nasema niko 10 ya mwisho. Imefasiriwa kwa Kizungu, iko na translation kwa YouTube. Sawa. Hamid Adam iko katika video group inaitwa Rotana Khalij Al-Liwan. Utamwona mzee mmoja, wacha niwashie hapa. Hii hapa, huyu hapa. Sijui kama umeona. Amkaribisha, na huyu ndo Msudani. Kwa hivyo baadaye mkaangalie, na nasikia iko na English kwa chini. Lakini fanyeni bidii mjue Kiarabu bwana, si kila siku mfasirie. Sio? Kwa hivyo utamwona huyo mzee Sudani ataanza kueleza. It's almost 2 hours. Kwa hivyo mkipata fursa muangalie. Sasa hii sidr, Sheikh Ibn Baz rahmatullahi atoa mwongozo kwa mtu yote aliyefanywa sihr. Asema ilaji sihr mawili, ile iliyotumika kufanya sihri patikane, ichomwe, iharibiwe, ama kama ni mmechimba kama mahali kaburi mkaona kwamba kuna sihri, mkichoma ile itaisha. Kama ni imeandikwa kartasi iko na ink na wino, watafuta maji waisomea Qur'ani, kisha waitia ndani ya hiyo maji, kisha waipasua, waiosha hiyo ink. Yule mtu kama amekuwa mwandazimu kupitia sihri yapata afya. Na hii ni ilmu ambayo Mwenyezi Mungu ametukataza tusiwe ni wenye kuisoma. Wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Sasa hii sidr, asema Sheikh Ibn Baz rahimahullah, ikiwa ile athari haujapata na hujui imezikwa, hujui imetiwa kwa bahari, Hujui iko kwa anga imefungwa kwa dushi yapeperuka, hujui imechomwa, you don't know. Allah ametupatia njia. Atoa mwongozo, asema kwa mtu yote aliyefanyiwa sihir achukue hii mti wa sidr, mkunazi. Asema Sheikh, wa hiya an ya'khudha sab'a waraqatin min as-sidr al-akhdar. Sidr, 7 leaves, majani wachukua kutoka hii sidr ambayo imetajwa hapa, kisha waitunda kutoka mti, si ambayo imekauka, fresh wachukua. Wa an yaduqaha, unaipiga ukipiga. Waj'alha fi ina'in, waweka katika maji, waweka katika chombo ina'in. Wayasubba alayhi min alma'i ma yakfihi lilghusl, na utaitia maji kiasi ambayo itakayotosha utaoga nayo, kama ni jagi 5, kama ni 20 liters, kama utatia. Ukishatia, asema wayaqra'u fiha ayatul kursi, wayaqra'u fiha qul ya ayyuhal kafirun, wayaqra'u fiha qul huwa Allahu ahad, wayaqra'u fiha qul a'udhu birabbil falaq, wayaqra'u fiha qul a'udhu birabbin nas. Ngapi hizi? 5. Ayatul Kursi, qul ya ayyuhal kafirun na qul tatu za mwisho, qul huwa Allahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Kisha hizi ni sura 4 na aya moja, Ayatul Kursi. Kisha utarudi nyuma utasoma aya za sihri zilizokuja katika Qur'ani na zimekuja katika sura tatu. Suratul A'raf utasoma, Suratu Yunus utasoma, na Suratu Taha utasoma. Na hutasoma sura yote, utasoma hizo aya specifically. Mathalan katika Suratu Nur Yunus, Mwenyezi Mungu asema juu ya kisa aya, kwa wale ambao wataka kujua Suratu Yunus utasoma kuanzia aya namba 79, 79 mpaka aya namba 82. Katika Suratu Yunus, waqala Fir'aunu tuni bikulli sahirin alim falamma jaa as-saharatu qala lahum Musa alqu ma antum mulqun falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi as-sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu 'amala al-mufsidin wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bikalimatihi walau kariha al-mujrimun. Aya hii angazia Firaun alipoletea miujiza na Nabillahi Musa juu ya ile bakora kubadilika kuwa nyoka, akasema Firaun, emu na mimi niitieni wachawi, ituni bikulli sahirin alim, kila mchawi ambaye ana elimu na ujuzi niitieni. Falamma jaa as-sahara, wale wachawi walipokuja mbele ya Nabillahi Musa wakawa sasa wanashindana miujiza nani itakuwa juu. Qala lahu Musa alqu ma antum mulqun, toeni. Sasa wale wako na kamba wanatumia kitu inajulikana kama lugha leo kiini macho, magic show. Saa zingine magic show waona mtu amekatwa nusu, sijui waona mtu mara kichwa iko huko, miguu iko huku, alafu waona miguu inatembea na shingo iko peke yake juu ya sahani. Hii ni macho ya watu wanachezewa. Hii ni aina ya magic, aina ya sihr. Saharu a'yuna nnas, but it's not real. Akawa ni mwenye kusema falamma alqaw Musa qala ma ji'tum bihi sihr, Musa akamwambia hii mmetoa, hii si muujiza kutoka Mwenyezi Mungu, mlichokuja nacho ni sihr. Inna Allaha sayubtiluhu, Mwenyezi Mungu ataibatilisha na itaisha. Hii ni aya katika suratu Yunus. Aya nyingine ni katika suratu Taha, au aya nyingine ni katika suratu A'raf, sorry, aya namba 117 mpaka 119, suratul A'raf. Mwenyezi Mungu asema wa auhaina ila Musa an alqi asak, tukamwamrisha Musa, na wewe pia kama wamerusha kamba zao, wewe rusha lile bakora. Fa idha hiya talqafu ma yafikun, mara ile nyoka ya Nabillahi Musa zikakula zile nyoka zao zote. Fawaqa'a alhaq, haki kadhihirika. Wabatala ma kanu ya'malun, na ile ikabatilika na kuharibika kazi zao. Faghulibu hunalik, na hapo wakashindwa masahir.
Wachawi na uchawi wao wakashindwa. Wanqalabu saghirin, wakawa sasa ni wamekuwa wadogo wanyenyekevu. Hii aya angazia sihr kushindwa, aya ya pili katika suratu Al-Araf, aya namba 117 mpaka 119. Katika suratu Yunus aya namba 179 mpaka 82. Kadhalika suratu Taha, qalu ya Musa imma an tulqi wa imma an nakuna awwala man alqa. Sasa hizi sura tatu zaangazia hiyo mawqif, mahali ambapo sihri ilishindwa. Hasa Allah asema wale wachawi waambie Musa, we anza ama sisi tuanze. Qala bal alquni, anzeni. Fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Mara watu wanaona katika macho zao, wanaona zile kamba zao na zile vifimbo vao babadilika kuwa nyoka, lakini ni macho. Faujasa fi nafsihi khifa. Nabillahi Musa, he didn't expect this, akaogopa. Qulna la takhaf, usiogope Musa, innaka antal a'la, wewe utawashinda, utakuwa juu yako. Wa alqi ma fi yaminik, natoa kilichokuwa katika mkono wako. Talqafu ma sana'u innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haythu ata. Hawa wenye kufanya uchawi hawezi kupenya mahali ambapo Allah ametajwa. Ngapi hizi? Suratu Taha, Suratu Al-A'raf na Suratu Yunus, Ayatul Kursi, Qul ya al-Kafirun, Qul huwallahu ahad, Qul a'udhu birabbil falaq, Qul a'udhu birabbin nas. Sasa ushaponda, ushatunda, ushaponda, ushatia maji, ushasomea. Mwongozo ni kufanya nini baada hapo? Wakunywa mara tatu. Wakunywa mara ya kwanza, mara ya pili, mara tatu, na ile maji iliyobakia waoga nayo. Hii ndio itatoa sihri kupitia sidr ambayo Mwenyezi Mungu ametaja fi sidrin makhdud. Lakini sidr hii ni sidr iliyotajwa katika janna tofauti na hii, lakini maadamu imetajwa sidr, nikaona niwatumie niwapatie hii faida. Wa talhin mandud, talhin mandud, baadhi ya ulama wamefasiri ni ndizi na migomba zimepandiana. Katika neema ni kwamba sidri makhdud, sidri mti ambayo haina shoka, haina miba. Wa talhin mandud, na migomba iliyopangiliwa uzuri, iliyopandiana mazao kwa we, yani ndizi zimepandiana, hivyo ndo walivyosema Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi. Wa dhillin mamdud, na kivuli kilichokuwa, wa dhillin mamdud, na katika vivuli vingine vilivyonyoka kila upande. Yani katika janna hupati kupigwa na joto kwa sababu hamna jua kule. Na ukiwa ni mwenye kuangazia, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipoangazia dhilli mamdud akasema kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim, inna fil jannati shajara yasiru ar-rakibu fi dhillaha mi'ata amin la yaqta'uha iqra'u in shi'tum wa dhillin mamdud. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema katika janna kuna miti na kivuli chake ni pana kile katika kila upande. Yani saa zingine ukiwa chini ya mti mkubwa uko chini ya kivuli chake, sio? Lakini after few meters imepotea, ushaingia katika jua. Lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam asema miti haya kivuli chake ni refu kiasi cha kuwa ukiamua kutembea mpaka ufike mwisho wake itakuchukua zaidi ya miaka 100. Zaidi ya miaka 100. Kisha Rasul akaambia iqra'u in shi'tum wa dhilli mamdud, kama na mkitaka kujua zaidi someni Qur'ani aya Mwenyezi Mungu aliyosema wa dhilli mamdud, ndo hii aya. Kwa hivyo katika janna kuna vivuli, tena vivuli vilivyonyoka kila upande, na hakuna kitu mtu upenda kama kivuli, asipiwe asiwe ni mwenye kupigwa na jua. Katika neema ambayo wameandaliwa, wa ma'in maskub, na maji yanayomiminika kwa vizuri.
Kumaanisha katika janna hakuna ukosefu wa maji, hakuna mfereji. Ukisema tanki imeisha, hamkosi maji katika janna. Na maji ndo msingi wa kila kitu. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Allah amejalia kwamba uhai umetokana na nini? Na maji. Kisha Allah asema katika khaira ambayo nimeandalia, wafakihatin kathira, na matunda mengi ya kila namna, matunda mengi ya kila namna. Tena hii matunda iko na sifa mbili katika janna, la maqtu'atin wala mamnu'a. La maqtu'atin, haikatiki, kwa sababu matunda hapa duniani hata upende vipi yana misimu, sio? Matunda iko na season zake, na ukipata tunda hilo ikiwa si katika msimu wake haitakuwa tamu kama vile inavyokuwa katika msimu wake. Watu wengi hupenda maembe, apple mango, sio? Lakini iko na msimu wake, na ukipata apple mango si msimu wake haitakuwa tamu. Kwa hivyo imekatika, maktua, mpaka itakapofika msimu wake. Lakini Allah asema wafakihatin kathira la maqtu'a, haina season, any time wataka iko, wala mamnua, wala si ya mtu fulani, ni yenu yote. Hapa waweza kupita mahali, saa zingine ushawahi kwenda upande wa Thika ukaona nanasi, sio zimepandwa, lakini zimepigwa nini? Zimepigwa fence, mamnua. Hata utake vipi huwezi kuchukua, si chako, kuna boundaries. Allah asema katika janna hakuna boundaries, wataka chukua, hakuna kupimiana. Wa furushin marfu'a. Furush ni sehemu ambapo mtu anapokaa, marfua tena iko juu kwa sababu ya namna ilivyotiwa mapamba na namna ilivyokuwa very comfortable. Na ni marfua kwa sababu ukiwa umekaa na wako katika kivuli na wanakuwa ni wenye kula matunda na wanakunywa maji na wanakuwa ni wenye kukaa katika vikalio vilivyokuwa kubwa, hawakai peke yao, kuna wasichana wazuri wazuri karibu yao wanaojulikana kama hurul ain. Hasa Allah subhanahu wa ta'ala aangazia wafurushi marfu'a, akawaangazia sifa zao hawa wanawake baada hiyo aya. Yani next to you kutakuwa na wasichana wenye kuvutia. Hasa Allah asema inna ansha'nahunna insha'a, na tukawaumba kwa umbo la kisawasawa. Allah subhanahu wa ta'ala akikwambia nimemuumba huyu, I've made her, kwa umbo uliokuwa uzuri. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ya laha min ni'ma. Tena hawa namna walivyoumbwa kisawasawa, faja'alnahunna abkara, asema na tukawafanya ni vijana kama kwamba ndio kwanza wanaolewa, ni mabikra. Na kila ukistarehe nao ukirudi tena utapata bado ni mabikra. Allah asema nimeumbia nyinyi uruban atraba. Uruban, wanapendana na waume zao na wanakuwa ni wenye kujipendekeza kwa waume zao. Tatahabbab ila zawjiha, ajipendekeza kwa mume. Mume wangu ataka nini? Nikufanya nini mume wangu? Hii itakufaa, nikuongezee, ni moto sana, ni baridi. Sijui kama tuelewana. Uruban, na wanakuwa ni wenye kujipendekeza mno kwa waume zao, akupatia maneno matamu, akujali, akusikiza. Atraba, tena wako karibu na umri wako. Wewe ukiwa 33, Wako kama 31. Si wadogo sana ambao hawakuelewi, wala si kwa wakubwa sana ambao wanajaribu kukucontrol. Kidogo tu umewashinda 2 years kidogo. Kwa hivyo hata kiakili on the same level. Atraba tena they in the same age wote, hakuna aliyezeeka wala hakuna mdogo sana, wako sawa. Na hii Allah amewaandalia li ashabil yamin. Yote haya yatafanywa kwa ajili ya watu wa khairi. This is Allah sema, this is for these people. Naomba nichukue fursa hii nitimize ahadi ambayo niliyochukua darsa iliyotangulia. Hawa hurul ain wametajwa katika Qur'ani na kupitia sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na naomba nichukue fursa hii niwaeleze sifa zao. Qur'ani imewaangazia hurul ain kwa njia tofauti tofauti. Jambo la kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu kwamba walahum fiha azwajun mutahhara katika suratul Baqara, na katika suratul Dukhan Mwenyezi Mungu asema wazawajnahum bihuril ain, ni wake zenu tumewaozesha. Na kila mwanamume akiingia janna ana wanawake wawili hurul ain, kando na wake zake wa duniani. Na hawa hurul ain Allah amewasifu kwamba ni wake zenu, walahum fiha azwajun mutahhara. Allah amewasifu kwamba tumewaozesha, wazawajnahum bihuril ain. Kwa hivyo hakuna zina, ni wake zako, ni halali yako. Sifa ya pili, azwajun mutahhara, ni wanawake ambao ni wasafi, hawapati damu haidh. Wamtaka kwambia niko katika siku zangu, hakuna. Annifas hawana, albaul hawana mkojo, walghait hawawi ni kwenda haja kubwa, walmukhati walbusaq, wala si wenye kutoa makohozi. Sawa, mutahhara wasafi. Na juu yao hur wako na macho makubwa, ain, hurul ain wako na macho makubwa ambazo yenye kuvutia. Upande wa nyeupe ni nyeupe sana na upande wa nyeusi ni nyeusi sana, na black na white, ikiwa very black na ikiwa very white, too contrasting, it grasp your attention, wataka kuangalia. Kando na kuwa na macho makubwa ya kuvutia, Allah amewasifu kwamba ni mabikra, faja'alnahunna abkara. Allah katika Suratul Rahman asema lam yatmithhunna insun qablahum wala jan, hakuna mtu ashawahi kupenya na kuwaingilia, hakuna mtu, ni wenu. Na baada ya kufanya hali zenu na tendo la ndoa wanarudi vile vile. Ulama wanasema nisaul janna min almu'minati fihinna man kanat fi dunya bikra wa fihinna man tamathna al-ins tamathunna al-ins. Katika wanawake utakaopata duniani wako katika hali mbili, ima moja wewe ndio utakaye wa kwanza kumpitia, ama wampata ambaye ashawahi kupitiwa, sawani we ni kwa halali aliolewa mume wake alikufa, au kwa haramu alizini. Ama katika neema ya janna, hawa wanawake ni daiman, hakuna mtu ashawahi kuwagusa. Allah amewaweka wewe ndio wa kwanza kuwagusa, na kila ukiwapitia na ukawaingilia, ukirudi tena wapate iko bikra vile vile. Katika sifa nyingine Allah amewasifu wanawake wa janna, inna Allah la yastahi min alhaq, Mwenyezi Mungu haoni haya kueleza haki, ni kwamba vifua vao havijaanguka, vimesimama. Allah asema inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawaiba atraba, zimesimama hazijaanguka.
Katika sifa nyingine ni kwamba ni atrab, wanakukaribia katika umri, si wazee sana wala si wadogo sana. Katika sifa nyingine Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu kaannahunna alyaqut walmarjan, yani yaqut katika uweupe wao, walmarjan katika ukundu wao, yani rangi yao ni ya kuvutia na ngozi yao ni ya kuvutia. Bimaana ukimwangalia kwa macho yavutia na ukimgusa kwa mkono wasikia raha pia kumshika. Sifa ngapi? Mbili. Ngozi yao ukimwangalia yavutia, na hiyo ngozi ukija kumshika na kumpapasa, better than silk, better than silk. Katika sifa zao kaannahunna annahunna kaamthali lu'lu'il maknun, tulitaja katika tafsiri ya jana. Katika sifa nyingine kaannahunna baydhun maknun, ni kama mayai. Waona mayai iko protected inside a shell, si ndio? Hiyo mayai mpaka uivunje ndio wapata kupitia, wamehifadhika hivyo. Fihinna khairatun hisan. Katika sifa hao wanawake wa janna, sawa nawe ni hurul ain ama sawa nawe ni mke wako ambaye ana daraja ya juu kuliko hurul ain, ni kwamba fihinna khairatun hisan, wana tabia nzuri, hawana fujo, hawana makelele, hawana maudhia, maneno yao matamu, wanakuwa ni wenye kuvutia kwa tabia zao na katika vitendo vyao. Katika sifa nyingine fihinna khairatun hisan, katika sifa nyingine uruban atraba, tumetaja mutiat, wanapenda kuwaridhisha waume zao. Katika sifa nyingine ya mwisho nitakayotaja qasiratu tarf, wao ni wenye heshima, macho yao hawamuoni mwanamume mwingine isipokuwa wewe. Hata hana akija mtu mwingine hata hana habari, yeye hamu yake wewe tu. Qasiratu tarf. Katika mambo ambayo huzunisha ni uwe mke, lakini mke ataka mwingine, tamwacha ambaye anaenda. Lakini hawa hurul ain, wajjahtu wajhiya, compass direction ni kwako tu, hakuna huku wala nini wala kule. Hizi ni baadhi za sifa zao hawa hurul ain. Li ashabi yamin, na hii ni kwa wale ambao watakaokuwa ni wenye kufanya khairi. Allah asema thullatun min alawwalin wa thullatun min alakhirin. Katika as-sabiqun as-sabiqun, thullatun min alawwalin wa qalilun min alakhirin. Thullatun min alawwalin, kundi kubwa ya as-sabiqun as-sabiqun ambao wana daraja ya juu zaidi watakuwa kutoka wale ambao walikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam wa mwanzo, sahaba na watoto wa masahaba na wajukuu wa masahaba. Wa qalilun min al-akhirin, na katika sabiqun as-sabiqun wachache watakuwa kutoka zama zinazokuja baada yao. Na kila zama watu wanavyokuwa mbali na zama za Mtume, as-sabiqun as-sabiqun idadi yao inazidi kufanya nini? Kupungua. Lakini ama ashab al-yamin imekusanya wote, thullatun min al-awwalin wa thullatun min al-akhirin. Na tukasema thulla maana yake jam'un ghafiru min an-nas. Thulla ni kundi la watu waliokuwa wengi, hasa kundi kubwa kutoka wa mwanzo watakuwa katika ashabul yamin, na kundi kubwa kutoka wa mwisho pia watakuwa ni katika ashabul yamin. Ama sabiqun sabiqun, kundi kubwa ni kutoka mwanzo na wachache kutoka wa baadaye. Kwa hivyo hii aya inatupa mwongozo na inatupatia bishara ya kwamba watu wengi wa janna watakuwa ni katika ashabul yamin. Na hii ndo hali ya pili Mwenyezi Mungu ameeleza na kufafanua kuhusiana na hali ya watu wa peponi.
Au hali ya watu ambao watakaofufuliwa, wa kuntum azwajan thalatha fa ashabul maimanati ma ashabul maimana wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama wasabiquna as-sabiqun. Lakini Allah alipoanza kueleza thawabu zao ameanza na the top, as-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun fi jannati an-na'im. Kisha Allah akaangazia wa ashabul maimanati ma ashabul maimana wa ashabul yamini ma ashabul yamin. Kisha sasa tutakuja kuangalia Mwenyezi Mungu aanza kuangazia grupu ya tatu, zawadi yao ni nini na adhabu kali na wasubiri ambao watakaoingizwa motoni. Wa ashabu shimali ma ashabu shimali, Allah sema na watu wale waovu washari. Allah sema namna gani hao watu washari hali yao itakavyokuwa. Kisha Allah yuanza kuangazia, na tutajua zaidi katika darasa ya kesho inshallah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.